Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Movie inaanza hapa, mama mzee hapa akishusha sufuria chini. Akasema Mungu wangu umenisaidia kufika maeneo haya. Akalishusha chini sasa, akashika fimbo lake na kuwa anarudi nyuma kidogo kidogo. Upande wa hapa ndio movie inaanzia hapa. Akasikia tuko na masauti ya walembo anakuja tu anaingia hapa, akasema hao ni wakina nani? Kuangalia tukaona ni Kideri, Ada na Success. Walikuja tu kana kimbia wanaongelea masomo lao. Kufika hapa tu akapitia huyu mama. Mama akasema, samahani watoto wangu, samahani watoto wangu. Akageuka tu kumwangalia. Unataka kusema nini mama kizee? Unaona tumechelewa shule. Tumeshachelewa. Akasema samahani, samahani, msinibanie. Mkuje tu niongeleshe kidogo tu mnaenda. Mimi mgongo naumwa. Nataka mnaweza nisaidia kulibeba ile sufuria. Ati sufuria? Ati haiwezekani. Mimi tu naenda haraka haraka. Siwezi kukusaidia kama wengine wanaweza kusaidia. Ada akasema mimi naona tu inabidi tumsaidie. Kama ni mama yenu, si mnaweza msaidia? Ada akasongea tu mama kizee akamwambia, mami niambie uko na shida gani? Akasema mtoto wangu, ili sufuria ni nzito sana. Nilikuwa nalibeba lakini sasa nimechoka. Ada kama akasema acha tumsaidie huyu mama kizee. Tukishamsaidia tu tunaenda kwa shule haraka haraka. Akasema hapana Ada, unataka kumsaidia nini? Unajua tumechelewa. Ada ni kama tu akili yako ni ndogo. Akasema tu iwe ndogo tu lakini inabidi mimi nimsaidie huyu mama kizee. Huyu ni mzee sana, anaumia tu mgongoni. Hili sufuria ni nzito sana. Mimi inabidi tu nimsaidie. Akasema Ada, unajua? Mama kizee wa siku hizi, akiwa watoto wangu msinibanie, ati mama mimi siwezi kukusaidia. Mimi naenda tu shule nione masomo langu. Akasema okay, muondoke zenu, lakini mimi ni mama tu kumsaidia huyu mama kizee, kwa sababu angekuwa ni mama yangu ningemsaidia. Ada fanya hiyo kazi, lakini sisi tumeondoka. Waliamua tu akasepa zao. Ada amebaki na mama kizee hapa, akawa anaangalia ile sufuria. Akasema samahani mtoto wangu, nisaidie tu kulibeba ile sufuria, muda sio mrefu utakuwa umewahi shule. Ada hapa tu alionama tu kidogo na kwa anataka kulibeba ile sufuria, lakini kulinyanyua ile sufuria ni nzito sana. Akasema mama kizee, mbona ile sufuria ni nzito? Jaribu jaribu mtoto wangu, jaribu jaribu mtoto wangu. Ada alijaribu tu kunyanyua ile sufuria lakini inaonekana tu ni nzito sana. Akasema mami, ile sufuria iko na nini ndani? Ni mchanga ama ni nini? Ama ni mawe? Akasema mtoto wangu tu usinibanie kuja. Ada aling'ang'ana tu na kubeba ile sufuria. Waliingia hapa sasa mtaani, wakaingia ndani kabisa. Akasema mami hatujafika. Mami hatujafika. Akasema hapana, hatujafika mtoto wangu. Mami unajua masaa mawili imefika tu na mimi nataka niende shule. Akasema hapana mtoto wangu, leo hauendi shule. Akasema mami, hiyo haiwezekani. Inabidi tu leo niende shule. Hatujafika. Akasema tu nyamanza nyamanza, tuko karibu kufika. Tuko karibu kufika wapi? Tuko hapa kwa shamba. Akasema tu jaribu mtoto wangu, ukuje tuone kama tunaweza fika haraka haraka, ndio nikupatie kitu nataka kukupatia. Akasema mami, sitaki kitu yako, mimi nataka tu nikupatie sufuria yako, mimi niende shule. Kama hujafinya neno subscribe, hii ndio muda tu wa kufinya neno subscribe, ukafanya share, like and comment. Kufika maeneo haya sasa, mama kizee anaenda tu kuenda tu haraka haraka, lakini Ada ameshachoka sana. Akafika hapa akasema mtoto wangu, tuko karibu kufika, hapa ni kwangu. Akasema hapana mami, usiniambie tu hapa ni kwako. Mimi naona tu hapa ni kubaya sana. Mimi naweza simama hapa hapa ni kwako. Mbona sioni nyumba yoyote? Akasema mtoto wangu usijali. Hapa inabidi tu utoe hilo sufuria tu uliweka hapa chini. Nimeshafika kwangu. Nikwambie kitu tu nataka nikwambie. Akasema hapana mami, hapa sio kwako. Mbona sioni nyumba yoyote? Hapa hii miti ni yako. Akasema hii ni yangu, lakini mami si unifikishe kwako basi nikupatie hili sufuria. Akasema mtoto wangu tumeshafika hapa. Hapa ni kwangu. Ada alinama kidogo tu na kulishusha ile sufuria chini. Akasema mama mzee, ile sufuria tu ilikuwa nzito sana. Akasema nilikuwa najua mtoto wangu. Asante sana, ubarikiwe. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Akasema uniambie nini mama? Nataka tu nitoke. Mgongo inaniuma sana. Akasema Ada, Ada, nyamanza tu wewe, nataka nikwambie kitu. Ati mami ni nani akakwambia jina langu? Ni nani akakwambia tu naitwa Ada? Akasema nisikia tu wanafunzi wakawa wanasema wewe unaitwa Ada. Akasema ni ukweli kabisa. Lakini mami, mimi nataka tu nitoke hapa ndio niwahi masomo yangu. Akasema hapana mtoto wangu, nataka nikwambie kitu. Nataka nikupatie ile sufuria uende nalo. Ada akamwangalia sana akasema mami unaongea nini? Nataka nikupatie ile sufuria. Akasema mami, tuko na masufuria mingi nyumbani, mingi sana. Ukitaka tu naweza leta nyingine nikakusaidia. Hili sufuria nitaitumia kufanya nini? Na mimi ni mwanafunzi. Mami, wacha mimi nitoke hapa niende. Kwa sababu Kidera na Success wamefika shule. Akasema hapana, mtoto wangu nisikie. Hili sufuria ni ya maajabu, linazidisha chochote unaweka ndani. Akasema hapana mami, hiyo kitu haiwezekani. Hapo unanidanganya. Akasema sikudanganyi mtoto wangu. Nataka tu nikuonyeshe vile utatumia hili sufuria ndio usaidie watu wengi. Akasema hapana mami, unaniambia nini? Sufuria inazidisha kitu aje? Mimi sijawahi ona tu sufuria kama hili mami. Mimi nataka tu nitoke hapa niende. Akasema mtoto wangu, uko na pesa ngapi? Akasema mimi niko na pesa, lakini pesa yenye niko nayo ni ya tiketi. Akamwambia okay, leta hiyo pesa. Akasema hapana mami. Aliangalia huku na huku, akasema mami, nikupatia hii pesa sasa ikaenda. Mimi narudi nyumbani aje. Akasema hapana, nipatie hiyo pesa mtoto wangu, nataka nikuonyeshe kitu. Akasema mami, hii pesa yenye niko nayo ikienda tu bure, nitapata pesa nyingine kutoka wapi? Akasema usiogope mtoto wangu, fungua sufuria na uweke pesa ndani ndio nikuonyeshe vile hii sufuria inatumianga.
Ada alifungua sasa na kuangalia akashtuka sana, akasema mama mzee, mbona hii sufuria hakuna kitu? Na ilikuwa lizito sana. Mbona ilikuwa lizito? Akasema samahani mtoto wangu, nataka nikufundishe kitu kutoka hapa. Weka hiyo pesa ndani ya sufuria. Ada akaogopa sana kwa anaangalia sufuria akaona hakuna kitu ndani. Hapo aliweka sasa pesa. Akasema mama kizee, nimeshaweka hili pesa. Mama kizee akasongea sufuria na kwa anaangalia vibaya sana. Anaogopesha sana. Ada akashangaa. Mama kizee alipiga sufuria mara moja, mara mbili, mara tatu. Akasema mtoto wangu, nataka nikuonyeshe vile sufuria inatumiwa. Fungua sasa uone Ada. Ada akashangaa sana, akaogopa, akasema nifungue nione nini? Alikuwa tu miguu inatetemeka na mikono inatetemeka. Alifungua tu kuangalia na sufuria, akaona ni pesa mingi zimejaa. Akashangaa sana, akasema mama kizee, imekuwaje mbona pesa zimejaa hapa? Ati mtoto wangu nilikuwa nimekuambia ili sufuria liko na maajabu, liko na nguvu zingine za kuzidisha chochote unaweka ndani. Akasema mami, hizi pesa ni za ukweli? Akasema ni za ukweli mtoto wangu. Ati usishangae sana, mimi nataka nikupatie ili sufuria ndio wewe unalitumia hapa duniani. Ada akasema asante Mungu wangu. Mama unanipatia ile sufuria la bure. Akasema mimi nakupatia ile sufuria, utapata chochote kutoka kwa ile sufuria. Lakini mtoto wangu, nataka nikupatie onyo. Tumia ile sufuria kwa makini. Ukiwa unasaidia maskini wenye hawana chochote. Ati mami umesema nini? Hapo mama mzee akapotea. Ada akashangaa sana akasema mami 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 mami, akamkosa hapa. Ada amebaki hapa yeye mwenyewe. Ameanza kuogopa sana. Ameanza kuzunguka hapa na kuangalia huyu mama kizee, lakini akamkosa. Akasema mama kizee umeenda wapi? Mama kizee mbona umeenda? Mama kizee mbona umeenda? Ili sufuria nalibeba aje? Mama kizee ili sufuria ni nzito. Ada amebaki hapa kwa mshangao na mshituko sana. Akasema acha tu mimi nitoke hapa niende. Lakini sufuria tu naona tu litanibariki haraka haraka. Akasema sasa nalibeba aje? Ili sufuria ni nzito sana. Kushika ile sufuria akaona tu si zito, imekuwa rahisi sana. Akasema tu acha nitoke hapa. Ada aliogopa sana kwenda haraka haraka. Kufika hapa Kideri na Success wakakutana na Ada, wakasema umeshamaliza masomo? Akasema masomo imeshamaliziwa bwana. Akasema okay, kama imemaliziwa hakuna shida, mimi inabidi tu nisaidie yule mama kizee. Akasema ulikuwa unamsaidia kutoka tanga asubuhi kufika saa hii jioni. Akasema nyamanza bwana, mimi niwaonyeshe. Eti tunyamanze, tunyamanze nini? Ati mimi nimeshabarikiwa. Eti umebarikiwa? Umebarikiwa aje we? Akasema ebu ona hizi pesa. Akaanza kufungua bagi na kuonyesha pesa. Akasema nini hapo unataka kutuonyesha? Ati wacha nionyeshe pesa, mimi niko na pesa mingi. Na wanunua tu chochote mnataka. Ati unaona hii pesa? Ati hiyo pesa umetoa wapi Ada? Wameogopa sana na kumwangalia. Akasema yule mama kizee ndiye akanipatia hili pesa. Atakakupatia hili pesa. Mama kizee tu anaonekana kama ni maskini. Hili pesa katoa wapi? Akasema mnyamanze rafiki zangu. Hapa tumetajirika haraka haraka. Mimi nataka tu naonyeshe vitu. Kumbuka kufinya neno subscribe, share, like and comment. Hapa Ada akasema mnaliona hili sufuria? Hii sufuria ni ya maajabu. Hii inazidisha chochote unaweka ndani. Unaliona hili sufuria? Mama kizee akanipatia. Wamecheka sana wakasema Ada wewe unapiga story kweli? Hiyo ni kweli ni comedian? Akasema hapana, mimi sio comedian. Mbona mnanigeukia vibaya sana? Mimi ni comedian? Hata hapana, mimi si comedian. Nataka niwaonyeshe bwana. Hili sufuria ni la maajabu. Inazidisha chochote kuweka ndani. Akasema Ada wewe umekuwa mwenda wazimu. Hiyo kitu haiwezekani. Itawezekana aje? Akasema mnyamaze tu, mimi nataka niwaonyeshe. Nimebarikiwa, nimepata pesa mingi. Akasema Ada, Ada ni kama umeiba hizo pesa. Akasema hapana. Tangu lini unijue mimi nikiwa mwizi? Hapana, mimi sio mwizi. Nataka tu nikuonyeshe kitu. Hebu leta hiyo juisi yako hapa. Akasema Ada hapana. Hii juisi yangu nikikupatia tu kwa kunywa kwa maliza, utaninunulia nyingine. Akasema acha mimi nikuonyeshe ile sufuria ya maajabu. Alichukua tu hiyo juisi na kuweka hapa ndani ya sufuria na kufunika na kifuniko. Hapo amepiga mara mbili, mara tatu. Akasema mfungue muone. Ati hapa kuna kitu, kuna vitu mingi sana. Akasema wewe, wakamwangalia tu kama ni mwenda wazimu. Wakasema mimi wacha tu nifungue muone. Alifungua kuangalia ndani wakaona tu kuna soda mingi sana. Wakashituka tu na kukimbia, akasema mnakimbia kwenda wapi? Mkuje muone soda hizi ni za ukweli. Akasema hapana, hapana, mimi siwezi kusongea pale. Hapana, mimi sitaki kusongea hapana. Akasema msiogope rafiki zangu, mkuje hapa mkunywe majuisi, mkuje hapa muone hizi ni juisi za ukweli. Akazimwaga chini. Wakaangalia wakaona tu zimezidi kuwa mingi sana. Akasema Ada, Ada, siwezi kukusongea. Ati mkuje hapa muone, msiogope. Mimi ndio kiongozi wenu sahihi sahihi. Wamekuja tu akiwa wanamsongea, wakasema hizi ni za ukweli. Ati nipatie tu nikunywe uone. Ada akashika hii juisi sasa na kwa anaifungua. Akasema nipatie nayo kitu kwanza niweke. Aliweka biscuit hapa ndani. Akasema leta tu na hii niizidishe. Akafunika tu vizuri na kifuniko. Akapiga mara ya kwanza, mara pili, mara tatu. Akasema angalia vizuri na macho yako. Akafungua sasa. Kuangalia ndani kuna biscuit mingi. Kidera na Success walianza kuogopa sana, wakasema Ada, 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 hili sufuria mimi linaniogopesha sana, inaniogopesha sana. Akasema msiogope marafiki zangu, hili sufuria itatufanya kuwa watajiri. Hebu mkuje muone hii biscuit. Sasa Ada alianza tu kukula, akasema mimi siwezi kukula hizo vitu na hiyo soda siwezi kukunywa. Akasema msiogope, hizi ni biscuit za ukweli, soda ni za ukweli, mkuje mkunywe. Kidera akasema hapana Ada, Ada mimi siwezi kujaribu.
Ada sasa kaonyesha tu akiwa anakula anakunywa, akasema ile kitu ni ukweli bwana, hebu kuja tusongee tuone. Wakashangaa sana wakasema Ada kumbe wewe ni mwerevu sana. Hapa sasa tumeanza tu kwa watajiri. Kidera na Success wakamsongea Ada, wakawa wanapiga tu makofi akasema Mungu umetusaidia, Mungu tumebarikiwa. Akapiga shangwe akasema tu inabidi tu tutajirika haraka haraka. Ada akafurahia sana, akasema wewe mnyamaze basi niwaambie, hili sufuria ni la maajabu, litatusaidia kwa kila kitu. Akasema ukweli na mimi nitazidisha tu iPhone 16, ati na mimi nitatengeneza tu nywele zangu. Ada akafurahia sana akasema hili sufuria tutakuwa tunalitumia. Ati kumbe mama Kizaa anaonekana vile tu ndiye alikuwa na hizo sufuria za kuzidisha chochote. Akasema huyo huyo sasa ndiye alikuwa anafanya hivyo. Akasema mimi nafurahia sana. Hapa alianza kujuta akasema ningemsaidia tu mama Kizee, angenipatia hili sufuria. Akasema hapana, wewe kumsaidia, amenipatia mimi. Sasa hapa walifurahia sana, wakatoa maburudani, wakacelebrate, wakasema asante asante Mungu. Lakini hapa kidogo tu Ada alikuwa anafurahia, akafurahia akafurahia, lakini akakumbuka kwamba kwa amemwambia tumia hili sufuria tu na akili. Hapa akacelebrate akasema nimekumbuka kitu. Mama Kizaa akanionya akaniambia nitumie kwa hili sufuria akili, nisaidie wa maskini. Nimeanza tu kucelebrate na hao wasichana. Akasema rafiki zangu, inabidi tu mimi nitoke hapa niondoke. Wakasema Ada, imekuwaje mbona unataka kuondoka? Hapana, ni kama tu umekosa akili. Tunataka kutumia hili sufuria. Akasema hapana. Akawamwagia tu mabiskuti yao chini. Wakasema tusaidie hili sufuria. Akasema hapana, mimi naondoka nalo kwangu. Nataka nitoke hapa sasa sasa. Akasema ona tu amekuwa kama mwenda wazimu. Ada, mbona unaamua mapema hivi? Tunataka kuzidisha chochote. Akasema hapana. Nakumbuka kwa nimeambiwa tu nitumie hili sufuria na makini. Lakini naona tunataka kutumia vitu zingine tu sisi kusaidia wa maskini. Akasema sisi si maskini. Hebu nisaidie basi. Sinatumia tu kutengeneza madawa tu nipatie mama yangu madawa. Mama yangu ni mgonjwa sana na mimi ni maskini. Ada usitoke hapa. Tunataka tutafute pesa, utafute kila kitu. Akasema Ada usitoke hapa, usitubanie. Akasema hapana, hiyo haiwezekani. Nimeambiwa tu nitumie hili sufuria kwa makini na sasa tunataka tu kulitumia kama ni kujinjoi. Ada aliamua tu akaenda akiwa anakimbia sana. Kideri na Success hapa wakabaki kwa mshangao. Wakasema kwa nini amefanya vile? Kwa nini amefanya vile? Ada ni mtu mbaya. Si nilikuwa nakwambia. Ada tu ametajirika haraka haraka, ameanza kutuacha. Kufika hapa Ada anafungua mlango kidogo kidogo, akiwa tu anaingia kidogo kidogo kwa utaratibu. Ndio shangazi yake akisikia tu au anaingia na ile sufuria. Aliingia tu na kufika ndani. Akasema Mungu asante sana. Mungu umenisaidia tu kufika hapa. Alifunga mlango tu kwa utaratibu. Kuangalia hapa sasa akasema nimeshafika ndani. Amekuja tu kwa utaratibu akiwa anakanyaga kidogo kidogo. Amefika hapa shangazi lake akatoka nyumbani. Akasema Ada umefika. Akasema Ada umefika. Hilo sufuria tu kalitoa wapi? Mbona unaleta hilo sufuria chafu sana hapa? Ada akaanza kuona aibu, akasema shangazi langu, hili sufuria tunatumia shule. Leo ni mimi tu wa kulileta hapa nyumbani. Nitalipeleka kesho shule. Akasema hapana, usinge hapa nyumbani. Akasema tu usinibanie shangazi wangu. Mimi nataka tu nilete hili sufuria, si chafu sana. Naweza tu liosha kidogo tu likawa vizuri vizuri. Lakini tunatumia shule tu ukweli. Hii tunatumia tu kwa practice. Akasema hapana, usiingie hapa na hili sufuria libaya sana. Kama unataka sufuria nzuri ya kwenda shule, nitakupatia. Akasema hapana, mimi sitaki sufuria lingine. Hili ni la shule, tulinunua na pesa yetu kwa shule. Mimi nataka tu samahani, samahani, sitaki uingie hapa na hii sufuria. Nataka utoke nje na hii sufuria. Tupa huko. Mimi sitaki tu ingie nyumbani na hiyo sufuria. Ada alianza tu kumubembeleza aone kama anaweza ingia na ile sufuria. Akasema kesho nitalitoa hapa. Akasema Ada, hili sufuria asubuhi ulitoa hapa. Akasema asante shangazi langu. Alianza kupiga magoti akasema nisamee kabisa niingie na hii sufuria nyumbani. Kesho nitalitoa tu niende nazo shule. Sitaki nikudanganye. Si unanijua? Mimi sio mdanganyifu. Nakuambianga ukweli shangazi langu. Akasema Ada, nataka uliweke hapa mara ya mwisho. Uliweke hapa nyumbani, lakini kesho asubuhi ukienda shule uende na ile sufuria. Mimi silitaki hapa ile sufuria, ni libaya sana. Akasema okay shangazi, wacha tu niingie, lakini kesho nitaenda nayo shule. Shangazi lake akamkubali, lakini shangazi ajua kwamba kwa ile sufuria ni ya maajabu. Ada akasema asante Mungu wangu, akapumua tu kwa nguvu akasema Mungu umenisaidia siku ya leo. Hili sufuria inabidi tu niweke mbali, ndio shangazi kesho asilikute hapa nyumbani, kwa sababu akilikuta tu anaweza litupa nje. Upande mwingine asubuhi moja tukaona Kidera na Success wakawa wanaongelea tu kuhusu ile sufuria. Wakasema sasa Ada ni kama tu amebadilika kuwa tajiri, lakini siku hizi hataki kutuongelesha na akienda shule hawezi kutupitia, anaenda mapema tu na akarudi mapema. Sasa mbona tutafanya nini? Mimi tu niko kuna kitu nilikuwa nafikiria usiku. Akasema ulikuwa unafikiria nini? Inabidi tu ile sufuria tu tuliendee kwao. Ati ukienda tu Ada hawezi kukupatia. Ati hapana. Tutakutana na shangazi lake tumwambie kuna sufuria tunatumia shule. Atatupatia hilo sufuria. Akitupatia tunaweza tu kutengeneza biashara zetu huko. Ada hata tupata ama atuone. Akasema hapana, hapo nao tu haiwezekani. Mimi ni mwizi. Akasema wewe sio mwizi, lakini inabidi tufanye kilicho inawezekana tu ndio tupate pesa haraka haraka. Akasema hapo nao umegonga mwanangu. Akasema tukifika kwao ni nani tu atakuwa anamwambia ampatie sufuria. Akasema hapana, hiyo deal niachie mimi bwana. Mimi ndio nitafanya hiyo kitu. Akasema okay, kama umeamua tu tuibe ile sufuria, inabidi tu tuende tuibe ile sufuria. Akasema tuondoke sahi sahi sahi. Mimi sitaki kuchelewa, sitaki kupoteza muda hapa. Mimi naona tusiende saa hii, tutaenda Friday John John. Akasema hapo nimekubali mtoto wangu.
Upande mwingine kufika hapa tukaona kuna watoto tu wanasikia njaa vibaya sana, wengine wanalia, wengine wakawa wanasema Mungu tusaidie tupate chakula. Kwa bahati tu Ada akafika hapa akasema, samahani dada, tupatie chakula tu tukule ama kapesa kadogo, maana tuko na njaa kinoma sahihi. Hey, mama ameenda tu kwa shamba, hajanipatia chochote tu. Tangu juzi mimi sijala. Babako ako wapi? Wakasema babangu ni mkunywaji tu, ni mlevi bwana, hawezi kutusaidia chochote. Akasema ameongea tu kweli dada wetu, tusaidie tu tukunywe kakitu. Ada akafikiria akasema, okay watoto wangu, mimi nimewapenda sana, lakini mbaki hapa kidogo. Ada akakumbuka ile sufuria ilikuwa analipewa akasema ni ya kusaidia maskini. Aha, wacha tu niende ile sufuria tu nione kama naweza saidia wao watoto. Akasema tu wacha tu mubaki hapa, mimi nakuja. Akahesabu tu na kwenda haraka. Watoto wakawa wanamgojea tu, akasema ni kama tu Mungu anataka kutukumbuka. Njaa inawapiga kinoma sana. Ada amefika hapa na kuchukua chakula nyumbani kwao. Akakuja hapa tu na kuweka hapa ndani ya sufuria. Akasema Mungu wangu nisaidie tu. Mamake Zaka akaniambia tu ile sufuria nitalitumia tu kusaidia wa maskini. Naona tu nao ni maskini. Aliangalia huku na huku akaona hakuna mtu bwana. Na akachukua ile chakula tu na kuliweka ndani ya sufuria. Akasema sufuria la maajabu, nataka leo nisaidie tu kuwalisha wale watoto. Akaanza kusema Mungu nisaidie. Akalipiga ile sufuria mara moja, mara mbili, mara tatu. Hapa akafungua tu akaona kuna chakula mingi bwana, akasema okay, wale watoto walikuwa wa sita. Inabidi tu niwapelekee chakula wakule washibe ndio wafurahie. Hapa sasa Ada akasema Mungu wacha tu nifanye hivi tu ndio utanibariki. Ada akatoa bagi mgongoni akasema wacha tu nijaribu tu kuwatengenezea pesa. Nione kama naweza wasaidia tu akienda mahali tu anunue kitu ya kukunywa. Ada aliangalia ndani ya bagi lake akaona tu pesa yenyewe iko haitoshi, akasema hii pesa ni kidogo, lakini inabidi tu nizidishe. Akaangalia kila mara, akaangalia tu kwa makini, akapiga hesabu hizi pesa akasema ah, ni kama tu zinatosha. Wale watoto sio wengi sana. Wacha nifike tu bila kuzidisha hizi pesa. Ada akaamua tu kuwasaidia wa maskini. Sijui kama unaonaje hii movie. Andika kwenye comment na kukumbusha kwamba kwa hii ni part 1. Iko na part mingi. Ukifinya neno subscribe utakuwa unapata video zetu kwa haraka. Ada akaamua akasema okay, wacha tu ile sufuria tu nibebe mahali niliweke tu vizuri, ndio niondoke hapa tu niende nione kama naweza patia wale watoto chakula tu wakule, kwa sababu naona tu ni kama wako na njaa. Alichukua sasa nini hapa karatasi na kuliwekea chakula ndani ikajaa. Kufika hapa tukaona wale watoto tu wakiwa wanasema, unaona leo mchana amekuja, ni kama tu ametuletea chakula. Akasema kwa ameleta chakula. Ada akafika hapa akasema, watoto wangu, mimi nataka tu niwapatie chakula, lakini kuwapatia chakula tu mtoke hapa haraka haraka, kwa sababu mnaweza fanyiwa vibaya sana. Akawapatia pesa mingi kwa furaha, akasema ona hizi pesa, ona hizi pesa. Akasema hizi pesa mtazigawa vizuri vizuri, si ndio? Mtoke hapa tu, wajambazi wasiwaibie hizi pesa. Nataka mtoke hapa saa hii. Wacha kwanza niwapatie chakula mkule, mkisikia tu mmeshiba. Ada akaonea huruma sasa na kutumia ile sufuria kwa makini, akasema tu hapa nao nimetumia akili sana. Akafungua tu kila mmoja akampatia chakula, akasema chukua chakula lako ukule, chukua chakula lako ukule. Akawapea tu wote, hata wadogo, watoto wadogo sana, na akawaambia tu mkule haraka haraka, ndio nataka mtoke hapa. Ada akafanya tu kazi njema ya kutumia ile sufuria. Mamake sema hali yako hatujui kama anaangalia Ada. Hapa Ada akimaliza tu akasepa zake. Watoto wakafurahi sana wakasema acha tutoke hapa. Asante, asante, asante. Wakatoka hapa haraka haraka. Upande mwingine tukafika hapa. Huyo ni nani sasa? Ni Ada. Amefika hapa na kuwa anajiuliza. Hatujui anajiuliza ni nini. Akasema Mungu nimesaidia tu wale watoto wote. Ati Mungu asante kabisa. Mamake sasa hakunidanganya. Upande wetu tukakutana sasa na Success akiwa anapiga kelele akasema, mama kizee, mama kizee, rudi na mimi nimekuja tu. Nataka na mimi nipatie kitu. Hata ukinipatia kijiko na mimi nitatajirika haraka. Nimeona tu Ada kusaidia siku moja ukampatia kitu ya kuzidisha kila kitu akapata pesa mingi. Hapa sasa Kidere akafika sasa na Success akasema, mbona unapiga kelele? Akasema mimi namuita tu, namuhitaji tu yule mama kizee anisaidie. Akamwambia wewe unamuhitaji sahi, umekataa tu kumsaidia ile sufuria. Nati na mimi tu najutia, ningemsaidia ile sufuria ningekuwa tajiri sahi sahi kama Ada. Akasema acha toke hapa twende. Mama kizee hapa haonekani. Hapa ameamua tu akatoka hapa na kuenda. Walifika hapa kufungua mlango tukaona sasa ni nani hapa? Kidela na Success wameshafika hapa karibu kwa nyumbani kwa Ada. Wakasema okay, inabidi tu ile sufuria tumdanganye shangazi lake ndio atupatie ile sufuria la maajabu, ndio tuone kama tunaweza tajirika kwa haraka. Mimi nataka tu nipate pesa haraka haraka. Wameingia tu na kukaribisha, akasema hodi hodi. Muonekano tunaona kuna mtu wa kusaidia Kidela na Success hapo. Alikuja tu akawa anasongea akasema kuna mtu hapa ndani kweli? Kuna mtu hapa ndani kweli? Akasema tu anaweza kuwa, lakini nani analiomba ile sufuria? Akasema ni mimi tu, acha wewe ujaribu. Amefika hapa tu na kupiga hodi kwa mlango. Wakasimama tu kidogo, hatujui kama kuna mtu ako hapa. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Na kukumbusha kwamba kuwa hii ni part 1 ya sufuria la mchawi. Ukifinya neno subscribe utapata mengi zaidi kutoka hapa. Hapa kuna shangazi wa Ada amekuja tu kufunga akasema mnataka nini wasichana wangu? Akasema vizuri sana. Ada ameshaenda shule. Akasema ameshatoka hapa. Ameenda tu. Akasema yeye ameenda na ile sufuria. Ati sufuria gani? Ati ile sufuria tu tunatumia shule. Akasema ile sufuria ni chafu. Akasema inabidi tu kwa ameenda nalo. Akasema hapana, hajaenda nalo, liko hapa. Akasema ameenda nalo tu kwa sababu mimi nimwambia tu aende na ile sufuria. Ati hapana, hakukuja nalo, tumetuma na mwalimu. Ebu angalia tu hapa hapo nyumbani tunaweza pata sasa ile sufuria.
Tafadhali tafadhali, tunaenda haraka haraka, tumetuma tu ili sufuria sahi sahi sahi, tunatumia kwenye practice zetu shule. Akasema mimi siamini kama tu ameliacha hapa, inabidi tu kwa ameliacha hapa kwa sababu shule hakuna hilo sufuria. Akasema wacha tu mimi niangalie tu nione, hatujui ya kwamba kwa hili sufuria sasa Ada ameshalipeleka shule. Finya neno subscribe. Lakini shangaza kwa bani akasema hili sufuria ameenda nao kwa sababu nilikuwa nambishia sana aende nalo. Akasema sasa tutoke hapa tuende. Akasema tunaenda kwenda wapi? Wacha tu tuangalie hapa ndani ya nyumba aone kama hili sufuria anaweza lipata. Akasema tuangalie vizuri basi, na chini ya kitanda lake tuangalie tu kwa makini. Ati mimi niangalie chini ya kitanda naweza weka ile sufuria ndani ya kitanda. Akasema tu inawezekana kwa ameweka hapo ndani ya kitanda ama chumbani mwake. Akasema mimi siamini kwa hili sufuria ilikuwa. Shangazi wa Ada akageuka tu haraka haraka na kuangalia tu ile sufuria. Wakawa wanabishana wakasema mimi ni mimi nalibeba. Ati hapana, mimi ni mimi nikaliomba. Ati okay, wewe ulibebe tu hakuna shida, lakini tu John John unipatie tu na mimi nizidishe vitu zangu. Nataka tu nizidishe sasa hizi nywele zangu ndio nianze biashara tu ya kuuzauza manuele manuele hivi hivi. Wakangojea tu ile sufuria. Hatujui kama wanalipata hapa. Wakawa wanacheka sana wakasema sasa ni kumbe ni ile sufuria. Ile sufuria ni chafu sana. Mbona kalibeba ndani ya kitanda lake? Kwa nini kwa nini? Akasema tunaitumia shule. Sasa walianza tu kucheka kwa tabasamu wakafurahia sana wakasema ah, ili tunatumia shule sana. Akasema okay, lakini mimi sitaki ili sufuria nipate hapa nyumbani hata siku moja. Kama umeamua tu kulenda na ile sufuria, muende nayo, lakini asirudishe hapa nyumbani kwangu. Wakachukua sufuria tu wakawa wanafurahia sana, wakasema tujue tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa. Umefanya nini? Wakasema hapana tu tumepata ile sufuria tunaenda nayo shule ndio tuendelee tu na masomo zetu. Hapa naenda tu kwa mshangao akiwa anafurahia. Ada akikuja sasa itakuwaje? Akikuta tu sufuria lake limeenda sasa atafanya nini shangazi lake? Shangazi alikuwa anawaangalia lakini hajui sufuria inafanya nini. Akasema mimi sijui hii sufuria inakufanya nini. Pande wakafika hapa tu akiwa anafurahia sana wakasema tunazidisha chochote, tunazidisha kila kitu. Wakasema tunaweka ndani nini ya kwanza sasa. Wakafurahia sana akasema inabidi tu tuweke maandazi tukule maandazi. Maana tunapenda maandazi sana. Ukipata kitu tu ama ukipata pesa, kitu unanunua tu ni ile unapenda sana. Akasema maandazi maandazi, uko na ndazi moja? Akasema mimi niko na ndazi moja. Nataka tuweke hapa tukule maandazi alafu tushibe. Akamwambia hapana, achana na hizo. Mimi nataka tuweke hapa haraka haraka kwa sababu Ada akitukuta hapa anaweza tunyang'anya ili sufuria. Inabidi tutoke hapa sahi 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 tuende sehemu zingine ndio tufanye mambo yetu kwa sababu tumebarikiwa sana. Kidera na Success walienda tu wakiwa wanafurahia sana, wakiwa wanacheka sana, wakasema Mungu Mungu kweli umetubariki, tutafanya chochote tu tubarikiwe haraka haraka. Upande mwingine tunaona hapa tumefika hapa. Ni nani hapa sasa? Ni kwa kina nani? Tumefika hapa tukaona Ada akawa anamuuliza sasa, shangazi langu, sufuria langu liko hapa nyumbani liko wapi? Nani akaenda nalo? Akasema Kidera na Success wamekuja hapa. Akasema unajua ile sufuria ilikuwa inafanya nini? Ati hapana hapana hapana. Ile sufuria tu ni maana sana. Hapa ningekosa ile sufuria hapa nyumbani, itakuwa kitu kingine. Umeangamiza tu maisha yangu. Mbona ukalipeana? Akasema tu nimelipeana tu. Akasema wasa wametoka hapa saa ngapi? Ati wametoka hapa saa hii saa hii saa hii saa hii. Kabla ongea tu walikuwa wametoka. Ungekuja vizuri ungekutana nao. Akasema sasa mbona shangazi ukanifanyia hivi? Sasa Ada ameshangaa sana. Akasema sasa mbona unataka ile sufuria sana ukanibisha hivi? Akasema shangazi, sasa umemaliza maisha yangu. Akasema Ada mtoto wangu, sufuria linaonekana tu ni mchafu sana. Mbona sasa unalia? Sufuria ilikuwa sufuria la nini? Akasema shangazi, kwa nini umefanya hivi? Shangazi, wewe unajua nani kanipea ile sufuria? Unajua nani kanipea ile sufuria? Sasa mbona umeangamiza maisha yangu? Shangazi, mimi nitafanya nini? Hapa amekasirika sasa, akasema sasa ni nani akakupea ile sufuria? Ada niambie. Ada akasema hapana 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 shangazi, lakini tu umenikosea vibaya sana. Shangazi, umenikosea vibaya sana. Nitawapata wapi? Akasema siwafuatilie, lakini sitaki ile sufuria urudishe hapa nyumbani. Nataka tu likae huko shule, kama nikutumia shule, hapa si kwa shule, hapa ni nyumbani. Akasema shangazi, umenifanyia vibaya sana. Nampata wapi Kidera na Success? Na nipatie ile sufuria. Ile sufuria usirudishe hapa kwa sababu hutaki kuniambia ile sufuria inafanya nini. Ada amekasirika sana. Akasema acha tu mimi nitoke hapa tu sufuria, nitafute ile sufuria kwa sababu ni la maana sana. Akasema usiniambie vitu zingine, wacha tu nitoke haraka haraka. Ada akaenda haraka haraka. Movie yetu imeishia hapa. Kama unataka kuangalia part 2, finya neno subscribe, share, like and comment.